Hali ilikuwa unafuga mbuzi.
Kijiji cha Naro Moru kinaomboleza mauaji ya watoto wawili. Inadaiwa kuwa Samuel Mureithi Wahome alimuua bintiye mwenye umri wa miaka 6 pamoja na mtoto wa jirani yao mwenye umri wa miaka 4 na kuitupa miili yao katika shamba lake. Inadaiwa kuwa Wahome alifanya kitendo hicho cha kikatili kwa madai kuwa alimshuku mkewe na jirani yake walikuwa na uhusiano wa kimapenzi. Mureithi alimfahamisha mzee wa kijiji kuhusiana na mauaji hayo kisha akatoweka.
Ile tu nilisikia akisema, alisema kwa sababu alifukuzwa kwa boma ndiye aliua hiyo. Hiyo ingine akasema aliua kwa sababu yeye wakati waliachana na bibi yake walikuwa rafiki na huyo mwingine. Sasa hiyo ndio tu tulisikia akisema kwa simu.
Nilinunua kuku kutoka kwa bibi yake, nikamgaia kashamba, kamsaidia naye ati ajilishe chakula na ajisaidia kule chakula apate chakula. Sina mengi niko nayo,
Umeshaikuwa grudge na yeye?
hatuja kuwa grudge na yeye yoyote.
Miili ya watoto hao ilikuwa na alama za kukatwa shingoni, huku ikidhaniwa kuwa huenda watoto hao waliuawa siku 2 kabla ya miili yao kupatikana.
We are going on with the investigations. We, the police, have already established through our system the whereabouts of the father, who is alleged to have been seen carrying away the children. He actually kidnapped them on their way to school and brought them here. Soon we will be able to arrest him.
Kulingana na majirani, jamaa huyo na mkewe wamekuwa na mizozo, huku Mureithi akitilia shaka uhusiano wa karibu wa mkewe na jirani yao wa kiume. Mshukiwa anasakwa na maafisa wa polisi kuhusiana na mauaji hayo. Diana Rose, QTV.